Na mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa kwamba watu takribani 18 wamefariki katika ajali ya mlipuko wa kiwanda fataki huko Thailand. Wanasema watu wasiopungua 18 wamefariki baada ya mlipuko kutokea katika kiwanda cha fataki katika mji wa Thailand. Wafanyakazi waokoaji wamesema watu 18 waliokutwa wamefariki wamethibitishwa na maafisa. Mlipuko huo umetokea kiasi cha saa 9 mchana karibu na kitongoji cha Kala katika jimbo la Kati. Wanasema polisi wameambia shirika la habari la AFP na mamlaka ilikuwa imeelekeza kupata idadi rasmi ya vifo hivyo. Wanasema kulikuwa na vifo, tunaangalia watu wangapi wamefariki. Anakuambia kunali wa polisi ameripoti na ameliambia shirika hilo la habari. Wanasema tuoni uharibifu zaidi katika majumba mengine au watu wanaoishi karibu na jamii hiyo. Hakuna ishara yoyote ya kile ambacho huenda kimesababisha mlipuko huo. Picha zilizosambazwa na mhudumu na waokoaji katika eneo hilo zilizoonyesha vifusi vya chuma vikiwaka moto ardhini na moshi mweusi umetanda. Mlipuko katika karakana hizo za kutengeneza fataki na aina kama hizo sio vitu vigeni nchini Thailand. Watu 10 walifariki na zaidi ya 100 kujeruhiwa baada ya mlipuko kutokea katika ghala la fataki huko mjini Sungai Kolok katika jimbo la kusini mwa Nathan mwaka wa 2023. Mfalme wa Asia Kusini Mashariki pia anakuambia ina rekodi mbaya ya usalama katika sekta ya ujenzi na ajali mbaya ni kitu cha kawaida kutokea katika nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja tuende katika taarifa nyingine ambayo tunaambiwa abiria amenasa chooni safari yote ya ndege angani. Kule India, abiria anakuambia amekwama ndani ya choo cha ndege kwa muda wa dakika 105 za safari yote ya ndege, muda mfupi tu baada ya kuruka kwenye uwanja wa ndege wa Mumbai. Wanasema kwa mujibu wa gazeti la The Times of India, tukio hilo limetokea siku ya jana wakati ndege ya kampuni ya SpiceJet ilipoondoka kwenye uwanja wa ndege wa Mumbai majira ya saa 4 na dakika 55 kwenda katika mji wa Bengaluru ambako ni mwendo wa dakika 105 angani. Kwa mujibu wa taarifa za maofisa wa kampuni hiyo, abiria huyo baada ya ndege kuruka, anakuambia alikwenda kujisaidia, lakini mlango ulijifunga na kushindwa kutoka kwa muda wote wa safari hadi ndege ilipotua katika jiji la Bengaluru. Taarifa zimesema kitasa cha mlango wa choo kiliharibika na hivyo kuwa ngumu kufungua kwa ndani na nje, lakini abiria alipojaribu kufungua mlango wa choo kidogo aligundua kwamba angeweza kutoka baada ya kitasa kuharibika, alisema taarifa katika kampuni hiyo. Taarifa ilisema abiria huyo alipiga kelele kuomba msaada na wafanyakazi wa ndani ya ndege walikwenda kutoa msaada nao hawakuweza kufungua mlango huo. Taarifa ilisema abiria huyo aliokolewa na mafundi baada ya ndege kutua Bengaluru majira ya saa 3 na dakika 42. Kwa mujibu wa taarifa, wanasema mafundi baada ya kufungua mlango wa choo walimkuta abiria huyo akiwa katika hali ya mshtuko, na baada ya kutoka alipewa huduma ya kwanza na madaktari wa uwanja huo. Anakuambia ilijulikana kuwa abiria aliyekuwa kwenye kiti namba 14D alikuwa ameenda chooni mara tu baada ya ndege kupaa na alama za mkanda wa usalama anakuambia zilizimwa. Cha kusikitisha, alinasa ndani baada ya kitasa cha mlango wa choo kuharibika, alisema afisa ambaye hakutaja jina lake katika uwanja wa ndege huo. Afisa huyo alisema wafanyakazi wa ndani ya ndege walijaribu kufungua mlango uliokuwa umekwama baada ya kusikia kilio cha mwanaume huyo bila mafanikio yoyote. Tukitoka huko nchini India, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Marekani ambapo tunakutana na taarifa hii. Tunaambiwa mwanamke huyu hapo kama unavyomuona katika habari picha amehukumiwa miaka 26 kwa kumuua mama yake mzazi. Wanasema mwanamke mmoja nchini Marekani ambaye alisaidia kumuua mama yake na kuweka mwili kwenye sanduku wakati wa likizo ya mwaka 2014 huko Bali amehukumiwa kifungo cha miaka 26 jela.
Wanasema mwanamke huyo anafahamika kwa jina la Mark alipatikana na hatia nchini Indonesia mwaka 2015 na kuhukumiwa miaka 10 jela, lakini akaachiliwa huru mwaka wa 2021. Kisha akakamatwa alipofika Marekani na kushtakiwa kwa njama ya kumuua raia wa Marekani. Mark amekaa miaka miwili iliyopita katika gereza la Chicago alipokuwa akisubiri hukumu hiyo. Siku ya Jumatano, Jaji Matthew aliamua kwamba Mark mwenye umri wa miaka 28 atapokea afueni kwa muda ambao amedumu hadi sasa na hivyo kupunguza kifungo chake rasmi hadi cha kufikia miaka 23. Wanasema waendesha mashtaka walikuwa wamependekeza kifungo cha miaka 28 jela kwa Mark ambaye alipanga njama na mpenzi wake wa wakati huo ambao anafahamika kwa jina la Tony kumuua mama yake msomi tajiri Sheila Vong. Wanasema wawili hao inasemekana walifanya hivyo ili kupata mali ya hela, mali iliyowekwa katika hazina ambayo bintie angeipata baadaye. Waendesha mashtaka walidai kuwa Bi Mark ambaye alikuwa na umri wa miaka 18 tu wakati wa mauaji hayo na mjamzito, anakwambia aliziba mdomo wa mama yake huku bwana wake huyo akimpiga kichwani kwa bakuli la matundu. Mwili huo baadaye uligunduliwa ukiwa umeingizwa ndani ya sanduku. Baada ya mauaji hayo Mark katika hoteli hiyo, Bi Mark pamoja na bwanake huyo waliacha sanduku la mabaki yake, anakwambia kwenye buti la teksi, anakwambia wakaendesha. Na mwendesha mashtaka alisema baadaye dereva alitoa taarifa kwa polisi. Wanandoa hao waligunduliwa baadaye wakiwa katika hoteli nyingine huko Bali. Wakati wa hukumu yake, mamake Wallace Mark Breeze aliomba mahakama kutoa adhabu ya juu iwezekanavyo, akisema kuwa Mark hajaonyesha kujutia uhalifu huo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Marekani, kule nchini Salvador pia tunaambiwa mwanamke ameachiliwa baada ya kupatikana na hatia ya kutoa mimba. Wanasema mwanamke nchini Salvador ameachiliwa kutoka gerezani zaidi ya miaka 7 sasa baada ya kupatikana na hatia ya kutoa mimba. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 28 alijitambulisha kwa jina la Lilian pekee. Alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela mwaka 2015. Anakwambia alijifungua mtoto wake wa kike katika hospitali ya umma mwaka 2015, lakini mtoto huyo alipata matatizo ya kiafya na kufariki hospitalini siku 3 baadaye. Kuna anakwambia marufuku kamili ya utoaji mimba nchini humo ambayo ina mojawapo ya sheria kali zaidi ya kupinga kutoa mimba. Waendesha mashtaka walikuwa wamemshtaki Lilian kwa kutomtunza mtoto mchanga wakati wa ujauzito wake na alishtakiwa kwa uzembe na mauaji mabaya. Mpenzi mtazamaji, nchi zingine bwana zina sheria kali kama hivyo tu, huyu hakutoa lakini mtoto tu alifariki, lakini inaonekana ni uzembe wa mama yake huyu na akawa amehukumiwa jela. Sheria hiyo ikija Bongo vipi mpenzi mtazamaji? Bwana, hii hapa ni Mkatavi TV. Kama ulikuwa hujafuatilia channel yako fanya hivyo, neno zuri ili hapo. Kama unavyoona limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, walibonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea taarifa kama hizi hapa ambazo mimi nakuwa nakuwekea moja kwa moja hapa kupitia channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Endelea kuwa na sisi, tutakuletea taarifa zaidi na zaidi hapa hapa.